Soko lilikuwa hamna, tulikuwa tunafanya biashara barabarani, mvua zinanyeshea mazao yetu yanaloa, lakini sasa hivi tangia tulivyojengewa hili soko tunafanya biashara kwa uhuru sana, kwamba unanunua bidhaa unaweka sehemu ambayo mvua hata ikinyesha haiwezi kuloa mazao, pia hata jua likiwaka haiwezi kunyauka. Ushirikiano wa Tanzania na nchi nyingine una maslahi, kwa sababu hata soko hili unaloliona lisingekuwepo kama tusingekuwa na ushirikiano mzuri. Lakini kwa sababu ya ushirikiano huo tumefanikiwa kupata soko, tumefanikiwa kupata barabara angalau inapitika, barabara ambayo ilikuwa haipitiki kwa miaka ya 2000 kurudi nyuma huko ilikuwa haipitiki kabisa wakati wa mvua. Lakini sasa hivi barabara inapitika vizuri.
Kwa hiyo hilo soko la Langali lilichukua muda mrefu sana, na soko hilo la Langali wakati tunapeleka mazao kule unakuta tunashindwa. Afadhali ya hapa unaweza kuchukua kwa mfano ukibeba mazao yote ukarudishe nyumbani, hata mifugo inaweza kutumia, lakini kule huwezi kupandisha na mzigo. Wateja walikuwa wakusuasua. Kwa hiyo kama umekataliwa unachukua unamwaga. Kuna mto mmoja tunaita Mzinga, unamwaga unarudi na kwa mfano na kiroba au na sufuria yako kama umepeleka matunda.
Ule tulikuwa tunabeba kutoka kata ya Kikeo zaidi ya kilomita 15, mtu anabeba mzigo kichwani mpaka Langali, sometime mpaka Mlali huko. Lakini kwa sasa tunasema walau basi ile imepungua kwa asilimia kubwa sana. Mtu anatoka tu shambani anabeba mazao, hata saa hizi mtu ambaye saa 6 anakwenda shambani anachuma analeta sokoni.
Quite simple. Agriculture is food and food is life. Agriculture is something that in Tanzania you can have very easily because your ground, maybe not here where you've had a little work to do to make the soil agriculturable. I don't know if the word is. Yes. But in Tanzania, the climate, the weather, you've got rain, you've got heat. It's fantastic for vegetables and fruits. It's a very important part of Tanzanians' GDP, and it's part of what you export to Europe, for instance. So it's actually helping the economy. It's a huge part of economy.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.